Unajua watu wengi Tanzania hii wanafuata mikumbo. Boxer au bondia ambaye mwenye haki atakiwa angaliwe kula kwake, kuvaa kwake, afya yake, sijui nini, vitu kibao. Ni bondia wa ngumi za ridhaa ambapo yupo chini ya serikali, ambaye ngumi za ridhaa. Lakini professional business brother, this is a business. Uwezo ukija na buku naweza nikakataa na naweza nikakubali. Ndio maana professional boxing ni mchezo wa biashara. Kwa maana ukifa na njaa, ukishindwa kusomesha watoto wako shule, yakikuta lolote, sio jambo la kumlaumu mtu, la kujilaumu wewe mwenyewe umeshindwa. Haya, kimfano leo nimecheza nimepata milioni 200, alafu nimeenda nimetumia nimekula bata, alafu kesho naumwa, nitasema tena Azam anihudumie? No. This is a business, ni biashara. Mchezo wa ngumi ni biashara. Ila sasa kwenye amateur huko sasa ndo bondia wa amateur ambapo akipata matatizo serikali haijamhudumia, hiyo ndio ni changamoto. Yes.
Na pengine unahisi sasa huu mgogoro ambao unaendelea sasa hivi sio mgogoro kwa sababu tayari mahakama imeshaamua kwamba Amos anatakiwa alipwe kiasi fulani, lakini pengine sasa kwa upande wenu nyinyi kama mabondia inawaathiri kiasi gani sasa kama ambavyo kama
Imetuathiri sana. Yaani imetuathiri sana. Wengine sisi hapa tunadaiwa ada za watoto shule. Ngoma imekuwa ngumu. Chupi la bibi kalipa babu mwanangu. Sema ndo hatuna jinsi. Mimi naomba tu mahakama, naiomba Azam, mkae chini, mtafakari, mdiskasi jinsi gani ya kutuokoa. Kwa sababu hali imekuwa mbaya sana. Kwa sababu unajua Tanzania mabondia wengi hatuna ubalozi. Hatuna ubalozi. Tungekuwa na ubalozi kwamba unakuta huyu unapata kipato hata kama hujapanda ulingoni. Kama fanya Dulla Mbabe leo hii anayewakilisha Manara TV. Nimekuwa balozi wa Manara TV. Kwa hiyo unapata kipato hata kama sijapata ulingoni, mimi naendelea kupata kipato. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu kizuri. Lakini sina kipato hicho kupata nje, na hapa Tanzania nzima kuna mabondia takribani 533 ambao tunategemea mchezo wa ngumi ndio tupate riziki. Mshanaelewa? Mabondia wenye ubalozi ni hawa watatu. Mabondia 532, lakini mabondia wanaopata kipato nje ya boxing ni watatu. Na ni wa kwanza Twa. Ni balozi Azam. Ibrahim Class yupo Just Fit. Dulla Mbabe yuko Azam Oil. Dulla Mbabe yupo katika Sembe. Sawa. Kwa maana unakuta tunapata kipato nje ya boxing. Sasa je, hao wenzetu je 533 watatu ni tumetoka kwa watu 530 wanategemea boxing ndio wapate hela. Nini kinachotokea? Yeah, serikali iingilie kati. Azam Media, najua kabisa dada yangu ananisikia Christina Koloso, kakaangu Patrick Kaimere na mwenyewe mzee kabisa Saidi Salim Bakhresa, bosi wenyewe unatusikia.
Sasa una neno gani la mwisho kwa Amos kutokana na hichi ambacho kinaendelea?
Unajua sasa, siwezi kumwambia chochote kwa sababu alishafika mahakamani na mahakama ndio muhimili na
Kulingana na kile tulichokizungumza.
yes. Kwa hiyo sina chochote cha kumshauri, ila yakae ajue kuna watu wanaumia sana wengi, na mahakama chukueni hatua, BMT baraza la michezo chukueni hatua, waziri wa michezo Mheshimiwa Ndumbaro chukua hatua, ndugu yetu Mwana FA.
Sasa tayari hatua zilishachukuliwa tayari, na kama unavyoona sasa hivi Amos anasubiri.
Ile hatua ya mahakama hawa BMT baraza la michezo Mheshimiwa Ndumbaro, Mwana FA pale, mkurugenzi nani, katibu wa baraza la michezo nani yule, wapo wengi, Msigwa. Hivyo wewe fuatilia, kuna watu watarudi kazini. Tukirudi kazini toka tupiti kuna ndala toka nani. Yes, yangu ni hayo.
Basi nishukuru sana.
Yes, asante sana. Endelea kuendelea kufuatilia Manara TV, subscribe channel yetu, au sio?
Haina noma mwanangu.
Pamoja sana.
Sasa huyu ni Dullah Mbabe akitoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na kesi ya Amos Mwamakula dhidi ya taasisi ya Azam Media hususan kwenye umiliki wa vitasa, na kama ambavyo mahakama imeamuru kwamba Amos anatakiwa alipwe, lakini hapa tulikuwa tunazungumza na Dullah Mbabe, yeye kutokana na kile ambacho kimeendelea, wao kama mabondia wameathiriwa kiasi gani, ameweza kuzungumza. Hii ni Manara TV, mimi naitwa Yusuf Jua, nyuma kamera ni SSP Graphics.